Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuamsha salama katika siku yetu ya leo. Nimekuja leo katika jengo hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kituo cha dua ambacho kituo hichi kimejengwa na baadhi ya watu ambao wametoa sadaka zao au baadhi ya watu ambao tulikuwa tukiwafanyia dua katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo hutoa sadaka zao kwa kufanikisha ujenzi. Tulikuwa kama tulivyokuwa tukiwaambia kwamba tulikuwa tunahitaji eneo maalum la kuweza markazi kubwa ya kuweza kusaidia vijana katika mambo ya kielimu, na sisi wenyewe katika shughuli zetu hizi za dini, shughuli zetu za dua, shughuli zetu za vitu mbalimbali za kusaidia watu. Na kweli baadhi yao, sio wote, baadhi yao walijaribu kutusaidia katika hali mbalimbali, na ndio maana tukafanikisha katika jengo hili tukafikia hapa tulipofikia. Lakini nasema hivyo kwamba michango imesaidia kwa 70%. Ina maana kuna asilimia kama 30 juu ambayo sasa hivi imetufanya sisi tuweze kuwa hatuna uwezo tena, kwa sababu palipobakia ni pakubwa kuliko palipoanzia. Kwa hiyo tunawasisitiza wale Waislamu, wasiokuwa Waislamu, watu ambao wenye imani ya kutoa. Maana kutoa ni moyo, lakini vile vile huwa ina imani. Sasa unaponitafuta mimi kwa imani, basi na Mwenyezi Mungu anajenga imani yako, anafungua riziki zako na anakuondosha hata mtihani wako wa maradhi ambao umekukamata katika miaka mingi katika hali ya maisha. Jengo letu hili nitafungua mlango, tunalifungua rasmi ni kwenda kuliona, lakini halijakamilika, linahitaji takriban milioni 4.5 kuweza kwamba ikaanza shughuli kufanyika rasmi kabisa, kama ni watu wanafunzi kusajili kabisa kuanza kusomesha, au kama ni mambo mengine ya kheri, basi kama milioni 4.5. Lakini hizi milioni 4.5 atazitoa nani Muislamu? Atazitoa nani? Kwa sababu hali yetu sisi ni dhaifu, hatuna zaidi ya kuwafanyia watu dua, kuwaombea. Kwa hiyo wale wanaoombewa wakifanikiwa, baadhi yao ndio wanajaribu kuleta sadaka zao, kile ambacho Mungu amewaruzuku. Lakini na wewe ambaye labda umeguswa na hili, basi wallahi alazim, sasa hivi unaangalia katika dunia, ningeomba mchango wako ili tufanikishe jambo hili. Na kama unavyoona namba yetu hiyo inapita ya M-Pesa ya 075 849 84 77. Hiyo namba tupia sadaka yako kuanzia hivi muda huu umwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala katika jambo hili. Kwa nafungua mlango ili uweze kuona hali jinsi ilipofikia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili tunamshukuru Allah kupata siku dogo, manake kupata kokote kwa mja basi anashukuru Allah. Lakini kama unavyoona jengo letu lilipofikia hapa, linahitaji sasa, linahitaji paa na linahitaji linta. Kwa ukipiga gharama za linta, ukipiga gharama za kuweza kufanikisha jambo hili, na basi tumepiga hesabu na mafundi ambao wana hadimu hapa wanafanya kazi hii ya kujitolea. Maanake hata mafundi wenyewe wanajitolea. Kama fundi analipwa labda 30,000, basi anakuja hapa labda analipwa 15,000, wanasema mimi najitolea kwa sababu ni jengo la Allah. Kwa hiyo hii ni sadaka ambayo mimi na wewe tutakiwa tumuelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla mauti yetu hayajatufika. Na ukijitolea katika sadaka ndo Mungu anapokuondoshea majanga katika familia yako, katika maisha yako. Kujenga madrasa ni jambo ambalo unaliona, na jambo lolote ambalo unaliona kwa macho basi linakupa kidogo wanasema vijana mushawasha wa kuweza kuchangia. Kwa hiyo ungeomba namba yangu hii leo unaangalia video hii, angalau basi ipate japo chochote kile ambacho umejaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Una dola 100, una dola 200, unaweza ukasema mimi nimeona, mimi labda nina uwezo, mimi ni tajiri, naacha hali ya dunia, niko tayari kutoa milioni 4.5 mkamalize ile jambo, basi inshallah fa imma fanya kwa ajili ya Allah. Labda una milioni 1, fanya kwa ajili ya Allah. Njoo kamera wangu uone jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuwezesha katika jengo hili. Na kama mnavyoona kwamba hapa hili ni darasa la kwanza. Hili ni darasa sasa hivi limekamilika la kwanza, ili hapa liko vizuri tu kwa ajili bado kufunika juu, na hili ni darasa lingine la pili kama mnavyoliona kwa uwezo wa Allah, na hii ni ofisi kama mnavyoiona kwa uwezo wa Allah. Lakini vile vile njoo waoneshe vyoo hivi hapa ambavyo vinajengwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tumefikia hapa tulipofikia hapa katika eneo hili, njoo kuoneshe tumefikia katika hivi ni vyoo. Hivi ni vyoo ambao tumeweka vyoo aina mbili. Tumeweka choo hichi kwa sababu ya wanawake ambao tuko kuja kama wanafunzi, watoto wa kike wote wataingia huku, kama ni wanaume Basi wataingia katika eneo hili hapa choo chao. Tumetenganisha baina ya wanawake na wanaume biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunaambia ndugu zangu ambao mnafuatilia chaneli yetu ya Nuru Cinema, sadaka huanza katika dunia. Sadaka huanza katika dunia, na mtu anapotoa sadaka katika dunia basi ni sababu ya kufanikiwa katika kheri ambayo ameitanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anfiqu mimma razaqakumullah, toeni katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu amewapa. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad, khudh amwalahum bisadaqa, chukua mali zao kwa ajili ya sadaka. Kwa inshallah kila la kheri, Mwenyezi Mungu awape nuru wale ambao watakofanikisha katika jambo hili leo. Manake leo tukitupia klipu hii mtu ashaona hivi, na kama kweli wewe tajiri una mali, kama kweli wewe ni maskini una 200, kama kweli wewe labda upo katika nchi mbalimbali lakini una mitihani, hebu toa sadaka ili tukufanyie dua. Ukitoa sadaka yako basi katika namba yangu inayopita ya 075 8 49 84 77, hiyo ni M-Pesa. Basi huenda Mwenyezi Mungu akakujalia kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.